Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Tuzo za dansi nchini Tanzania, yani Cheza Kidance Music Awards, zilizofanyika Tanzania kwa miaka 5 iliyopita, ikiwa ni historia tu ambayo imebakia mpaka sasa, kuna tuzo zingine ambazo zimefanyika. So good news ni kwamba Cheza Kidance Entertainment wameandaa tamasha pekee la muziki wa dansi kutokea nchini Tanzania ambalo litafanyika Dodoma, usiku wa Fia Dansi. Lengo la tamasha hilo ni kukuza sanaa ya muziki wa dansi pamoja na kutengeneza fursa na kuongeza hamasa kwa muziki wa dansi.
Cheza Kidansi Entertainment ni kampuni la burudani ambalo kwa miaka zaidi ya 11 limekuwa likijihusisha na mambo ya burudani, lakini katika muziki wa dansi kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna tuzo pekee za muziki wa dansi ambazo ziko nchini Tanzania za Cheza Kidansi, zinaitwa Cheza Kidansi Music Awards ambazo ni za muziki wa dansi nchini Tanzania. Kwa miaka zaidi ya 5 tuzo hizo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Tanzania. Ni tuzo za kihistoria kwa sababu hakuna tuzo nyingine ambazo zipo kwenye muziki wa dansi hapa nchini Tanzania ambazo zinahusisha muziki wa dansi peke yake. Lakini pia Cheza Kidansi Entertainment ndo mratibu wa tamasha pekee la muziki wa dansi nchini Tanzania. Tamasha hili linaitwa Usiku wa Afya Dansi ambalo limeshafanyika kwa zaidi ya miaka 5 na limeshafanyika katika majiji karibu yote makubwa hapa nchini Tanzania. Lilianzia jijini Dar es Salaam, likafanyika jijini Mwanza, likafanyika Morogoro, likafanyika jijini Arusha, likafanyika jijini Dodoma, Dar es Salaam, na sasa linafanyika kwa mara nyingine Dodoma. Sasa niseme tu kwa ufupi ni kwa nini tamasha la Usiku wa Afya Dansi lipo. Tamasha hili lina malengo kama manne hivi, lakini lengo kuu ni kukuza sanaa ya muziki wa dansi nchini Tanzania. Lengo lake la pili la tamasha la Usiku wa Afya Dansi of course ni kutengeneza fursa, kutengeneza ajira, lakini pia kuwatengenezea mazingira ya bendi za muziki wa dansi ziweze kupata mialiko, zitambulike na kuweza kutengeneza ajira zaidi. Lengo lake la tatu ni kutoa burudani kupitia muziki wa dansi, na lengo la nne ni kutoa hamasa kubwa kuweza kupromote muziki wa dansi ili uweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu kuna miziki mingine ambayo inafanya vizuri sana. Kwa hiyo muziki wa dansi na wenyewe pia unahitaji kusonga mbele zaidi. Tamasha hili kwa hapa Dodoma ni kwa mara ya pili na litafanyika siku ya Ijumaa tarehe 2 katika ukumbi wa Royal Village ambapo tupo hapa, ukumbi ambao ni wa kisasa, ukumbi ambao una eneo kubwa, ukumbi ambao una usalama wa kutosha na ni ukumbi ambao una huduma zote, lakini pia unafikika kwa haraka zaidi. Bendi ambazo zitaperform katika tamasha la Usiku wa Afya Dansi ni bendi zaidi ya 5, ambapo tutakuwa na bendi ya Sky Melodies, kuna bendi ya Gold Musica, kuna bendi ya Perfect Musica, kuna bendi ya TNC, kuna bendi ya JKT Makutupora na pia kuna bendi ya Shentemba ambayo wataitambulisha pia, na kuna bendi pia ya Teacher Star. Na niseme tu viingilio katika tamasha hili la Usiku wa Afya Dansi kwa kawaida ni shilingi 10,000, kwa VIP ni shilingi 30,000, lakini VVIP itakuwa ni shilingi 500,000, ambapo meza moja ya watu 10 ni shilingi 500,000. Tunawashukuru sana wadhamini ambao wametuunga mkono katika kufanikisha tamasha hili. Kwanza kuna Star TV, kuna Radio Free Africa, kuna CFM ni redio ya hapa Dodoma, kuna BJ Fashion mabingwa wa mavazi, Tina Fashion Chambu ambao wenyewe pia ni mabingwa wa mavazi pale Dar es Salaam. Kuna Safari Logistics Tanzania Limited mabingwa wa kusafirisha vifurushi pamoja na mizigo ndani na nje ya nchi, na tuna Rifat Printing ambao ni mabingwa wa kuprint wanapatikana hapa hapa Dodoma. Kuhitaji kufanya shughuli zote zile za kuprint zinapatikana hapo. Kuna DSL Real Estate mabingwa ambao wanahusika na masuala ya viwanja pamoja na kuweza kutoa ushauri wa maeneo kama hayo. Tunao pia Royal Village ambao ndo wadhamini wetu, tupo hapa tulipo. Kuna Nkuhungu Lechasa Resort na vile Bar and Lodge. Na pia tunashukuru sana wadau wengine ambao kwa namna pekee wametunga mkono katika kufanikisha tamasha hili la Usiku wa Afya Dance.
Lengo la tamasha hilo ni kukuza sanaa ya muziki wa dansi pamoja na kutengeneza fursa na kuongeza hamasa kwa muziki wa dansi. Kwa hapa Dodoma, tamasha hili ni mara ya pili kufanyika, ambalo linatarajiwa kufanyika Agasti 2, 2024 katika ukumbi wa Royal Village.
Tumejipanga vizuri katika tamasha la Cheza Kidansi siku ya tarehe 2 hapa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo sisi kama Gold Music ya vijana wa utamu, najua watu wa Dodoma wanajua balaa letu, kuanzia kupitia mimi mwenyewe rais wa bendi hadi vijana wangu.
Tuna nyimbo ambazo zinapendwa, mfano wa nyimbo hiti imezaliwa peke yangu ambayo imekamata Tanzania nzima. Maisha ya sasa Huseni ya moto ni kama vile mtihani, unaweza feli ukafaulu, usimkufuru Mungu e. E Mola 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 e. E Mola Mola Mola. Kuna Paranona, kuna Mamitu. Siku hiyo hatupiga kopi, mtasikia nyimbo mpya tu na za bendi. Kwa hiyo wadau wa mziki Dodoma na Tanzania kwa ujumla, tunawakaribisha Royal siku ya Ijumaa mpate utamu. Mimi kama Gold Music nahakikisha kabisa hizo kula za ushindi, sijui kila kitu, nitavuruga vuruga watu wote hapa, zitangukia kwa Gold Music, vijana wa utamu.